Mabwana, sasa timu zote tuzikaribishe zinapoingia uwanjani kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu ya NBC.
Yote kwa yote, mara zote kumekuwa na support kutoka kwa mashabiki wao ambao wanawaunga mkono.
Tanzania Prisons wamevalia jezi rangi ya kijani, bukta zao rangi ya kijani, soksi zao rangi ya kijani, wakati Fountain Gate wamevalia jezi rangi nyeupe, bukta zao rangi ya bluu bahari, halikadhalika soksi zao.
Wachezaji wa timu zote mbili wakielekea uwanjani, kijani ya juu mpaka chini. Hao ndio wenyeji wa mchezo huu, Tanzania Prisons, akiwa na kitambaa cha unahodha Doto Shaban amesogea hapo kukutana na Derrick Mkombozi ambaye pia yupo na kipa Machupa Kapili, Fred Felix Minziro. Mchezo ukianza kwa Fountain Gate kuanzisha kwa kupiga mpira mrefu ambao unatoka nje, Tanzania Prisons wakiwa wenyeji wema. Mpira mrefu kwa Neva Kaboma, inawekwa cross nyingine, Jeremiah, wanachanganyana wenyewe wachezaji wa Prisons wanapoteza nafasi hiyo. Anatoka mbio George Mpole kwenye nafasi, George Mpole! Wajela jela anakwenda kuwaweka korokoroni Fountain Gate. Dakika 25 inawatosha kwenda kuwafungia kwenye gereza kupitia George Mpole. Wanafanya shambulizi la kujibu Prisons na George Mpole anaandika chuma chake cha 5 msimu huu. Katikati ya walinzi wawili Jimson Manuke na Habib Musa hawakutosha kumdhibiti George Mpole ambaye alikwenda kuandika chuma cha kuongoza kwa wajela jela. Ismail Aziz, Jimson kwa pasa kisigino anajaza cross down kujifunga wenyewe, lakini Musa Mbisa anacheza. Obi na Awara, Ismail Aziz, cross yake inaishia kwenye mikono ya Musa Mbisa. George Mpole, George Mpole kwenye nafasi, weka bao kwenda anakamata kipa. Ni full time. Pointi 3 za umuhimu kabisa wanazipata Tanzania Prisons.